Mwanzo 6:5. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Angalia jinsi ambavyo mawazo ndani ya mwanadamu yanazuia mpango wa Mungu. Yaani eti Mungu ameangalia mwanadamu anavyowaza, kuwaza tu, kuwaza tu. Mungu akasema hivi, nagairi, sitashindana na mwanadamu tena. Mwanadamu hajashika panga wala kisu, kawaza tu. Mungu akasemaje? Nimeona mwanadamu anawaza maovu kila siku, so kwa sababu hiyo sitashindana naye. Mungu akaamua kuachana nao. Ndio ile sasa, ndio Mungu akaamua kuweka nini sasa, kugarikisha nchi nzima. Mungu hajagarikisha nchi nzima kwa sababu watu walifanya maovu sana, waliwaza. Nguvu ya mawazo. Usafi katika kunena. Haya ni maeneo ambayo unapaswa kuyalinda. So eneo la tatu la kulinda ni eneo gani? Katika kunena, kuongea ongea. Unaongea bila mipaka, unaongea kila kitu, unafanya kila kitu, unaongea kila kitu. Yani of course na mimi ninayekuambia hapa sio kama mimi ni msafi 100%. Hata mimi nilikuwa huku. Unajua yale maisha yale, ukiwa na girlfriend wako, boyfriend wako, mna chat kana kwamba mko pamoja. Mnaelewa hiyo? Mambo safi, upo ndio, nimelala, umelalaje? Nimelala hivi. Umevaje? Nimevaa hivi. Tayari hapo unachafua. Nitumie picha, ujinga. Hayo nao ni makosa. Usafi katika kunena. Unanena nini? Unaongea nini? Tukichukua simu zetu tukakaguliwana message, una uhuru wa kumpa mtu simu yako. Simu yangu moja imeharibika, ile ya kazi. Jana usiku nimefika karibia saa 6. Kufika na nikamwambia mke wangu sijafanya kazi, naomba simu yako ifanye kazi. Hajasema subiri kidogo. Hapo hapo, shwa, kakupa. Je, na mimi Dennis ningeambiwa na mke wangu nipe simu yako, nitaitoa hapo hapo ghafla, nitamwambia subiri kwanza. Ukimwambia subiri kwanza, maana yake tayari inatuambia kwamba kuna vitu hutaki avione. Of course kihalali haipaswi simu ya mke wako au ya mume wako iwe na password ambayo haijui, haitakiwi kihalali. Hata kama ndio simu ni privacy, lakini unaficha nini ambacho hutaki mke wako aone? Unaficha nini ambacho hutaki mume wako aone? Ambacho unaficha ni nini? Maana kama naficha simu yangu kwa mke wangu, kuna vitu ambavyo najua akiviona vinaleta ugomvi. Tayari kwenye eneo la usafi nimekwama. Na kama naweza kumficha mke wangu, lakini Mungu yeye anaona, maana yake mimi siko salama. Kuna wanawake wengine vichwa vibovu. Utanisamehe kusema hilo neno, ni ukweli. Kuna mwanamke mwingine hata akiona tu umemwambia mdada umependeza, ni ugomvi. Kwani umemsifia? Kwani umemsifia? Mbona mimi hujanisifia? Ni ugomvi. Jambo dogo kama hilo ambalo halina madhara. So kuna wengine pia nao unaweza tu ukawa huna baya lolote, labda mtu akakutumia tu picha yake, labda yuko na rafiki yake au hata peke yake tu, picha tu shwa, akiona mke wako ni vurugu tosha. Hao tunajua vichwa vyao, Mungu awasaidie. Lakini nazungumzia mtu ambaye anajielewa, anajitambua. Siwezi kuweka password ambayo mke wako hataki kuijua kwenye simu yako, wala mume mke aweke simu ambayo mume hataki kuijua. Unaficha nini? Kwa mfano kikawaida, kitumishi. Mimi kuna vitu natakiwa nimfiche mke wangu kitumishi mpaka kwenye sehemu, mpaka pale ambapo nitajiridhisha kwamba ana uwezo wa kubeba kila kitu. Kwa mfano, anaweza kaja binti akaniambia, baba, nimeishiwa kodi ya nyumba. Kwa jinsi ninavyomjua mke wangu, nikimlipia mke wangu atajisikia vibaya, ataweza kufikiria mabaya. Kwa nini namlipia? Kwa wenye shida wako wangapi? So kwa sababu hiyo itabidi nifiche au nifute nikishafanya huu muamala. Nisitake aone. Sina nia mbaya, ila kwa level yake ya ufahamu juu ya mambo haya anaweza akawaza mabaya na moyo wake ukafanyaje? So ili kumlinda moyo wake yeye, ili nimlindie nini? Moyo wake yeye, inanibidi nimfiche. Mnaelewa? Una tai? Una tai au huna? Ayo, naona umeiangalia sana, achukua hiyo. Unaiangalia muda wote ndugu yangu, tai yangu. Tumesema eneo gani? Eneo la speech. Namna unavyoongea na watu, namna unavyochat na watu, voice note zile tukiziplay hapa moja baada ya nyingine, nini kinatokea? Kuna watu kwenye mitandao huko, pamoja na kufundisha kote huko, anakuja pale anaandika mtumishi una lips nzuri, ana akili timamu, anaandika mtumishi una lips nzuri. So lazima uangalie, nikiacha hii comment hapa, mke wangu akiiona atamfuata atakachokipata huyu dada, shauri yake. So namsaidia mtoto wa watu mapema, nafuta mapema. Je, nimefuta kwa sababu nina nia mbaya? Namsaidia nani? Nasaidia watu wawili, nalinda moyo wa watu wawili, nalinda waliyekurupuka na atakayekurupuka baada ya aliyekurupuka. Unaelewa?
Kuna watu wengine ni wababa, watu wazima, ananiandikia waraka, mtumishi unafundisha vizuri sana, nabarikiwa na masomo yako, lakini naomba unyoe ndevu. Mwanaume mzima unapata wapi ujasiri wa kumshauri mwanaume mwenzako kunyoa ndevu? Mahubiri yote haya hajaona, kaona ndevu tu. Yapo, hata ukitafuta utayaona. Yapo. Kuna comment ya juzi mtu ananiambia hivi, ulivyonyoa wananyoaga miungu, sio wa Perusi sijui. Ndicho alichokiona. So speech zetu ni muhimu, unavyoongea huku ndani. Ukiwekewa mic vitoke, tutaenda kukubali? Kwa sababu unaweza ukawa uko hapa, huko unaanza unasema baada niondoke zangu. Tukikuwekea mic hivi kasikii kwenye speaker, urafiki utaendelea kubaki. Kuna mwingine uko na mke wako unamwangalia unasema mbona kama huyu ng'ombe ng'ombe hivi. Kuna namna mwanamke anamuomba mwanaume ambaye hampi hela kusuka. So wewe mwanaume uko zako busy, uko busy labda unakula. Mwanamke akikuangalia hivi, yeye kama liguruwe tena lichafu lichafu. Ndivyo anavyokuona. Hamjaona kuna yale mapicha mtandaoni wanasemaga mwanamke anavyomuona mwanaume ambaye hana hela. Unashangaa tu. Nimeweka lipicha hapo liko. So mwanamke wewe uko busy, baby, baby unaendeleaje? Mwenzako akikuangalia anaona lijibu liko. Tukiweka mic hivi bisikike, au tukiweka display picha tunazo zitokee pale, tutaendelea kukaa pamoja? Tatizo. So eneo lingine la kuwa safi ni wapi? Kwenye mind. Kwenye mind zetu. Sasa hivi tuchukue simu ya huyu tumpe yule, ya yule tumpe huyu, tumpe wafu, tunasema ingieni kwenye message kote kote search chini. Ukitaka usipate shida, nenda kwenye search pale, andika baby. Zitakuja baby za watu hata 6. Kibao. Tunamjua baby mmoja, zinakuja baby 6. Haya, andika tu hanijali, neno hanijali. Zitakuja ni tushateto, unakuta ukashantiza kwa mashoga zake. Mume wangu hanijali, hana muda na mimi, masafa kila siku. Ukiandika hapo hanijali, zitakuja labda hivi. Mfano mtumishi, sio kama nimeona, sijaona. Je, Mungu akiangalia hiyo conversation inampa utukufu? Maana yake moyo sio safi.